Wasichana 1,000 kutoka Kilifi Kaskazini wamepata mafunzo ya kujilinda dhidi ya dhuluma za kijinsia ili kuwawezesha kuepukana na mazingira yanayowaweka katika hatari ya kudhulumiwa. Mradi huu uliowaleta pamoja wasichana wanaobalehe unaendeshwa kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii na serikali ya kaunti ya Kilifi, ambayo imelenga kuwapa wasichana uwezo wa kuishi salama katika jamii, ujasiri wa kujisimamia, kuripoti matukio ya dhuluma na kukabiliana na changamoto zinazohusiana na ukatili wa kijinsia.
Katika hizi safe spaces pia ni mahali ambapo pia huwa tunawaletea mafunzo. Kwa mfano kuna yule uhamasisho wa gender based violence ama zile dhulma za kijinsia, pale tunapata tuna work na other partners kuleta mtu ambaye atawahamasisha jinsi vipi ya kuweza kuzuia yale masuala ya dhulma za kijinsia kufanyika, na endapo yatafanyika pia wanaweza kupata ile elimu ya kujua ikiwa watakuwa amepatikana ama amedhulumiwa kijinsia ni wapi anaweza piga ripoti.
Nimejifunza pia wanaume si watu wabaya, lakini tunaweza kukaa nao, lakini tuangalie vile tunavyoongea nao na pia mavazi tutakayovaa tukiwa karibu na wanaume na pia jinsi ambayo vile tutakavyojiweka na kujiheshimu tukiwa mbele ya wanaume.
Kupitia usichana wangu, mambo ambayo yalikuwa yananitatiza ni wazazi ambao siwezi kuwa approach, lakini kupitia session ya leo nimefundishwa jinsi ya kuwa approach wazazi wangu na ni maneno gani hasa hasa nafaa kuwaambia ili waweze kunisikiza.
Kusema kweli, watoto wameeleza hali ya kutamauka, hawajui wamwendee nani wakaeleze shida hizi, na hilo ndilo jambo ambalo limenisikitisha sana, wakati mtoto anaumia lakini hajui kwa kukimbilia. Na mimi naona kwamba mpango wetu huu wa leo umeweza kutufungua macho kama serikali na kama jamii kujua kwamba watoto wetu wana shida na wanahitaji kushikwa mkono.